Chama chetu ni kikubwa. Wale walioachwa waamini kwamba kuna kesho. Na mimi napenda kutoa mfano. Mara moja na mimi niliwahi kuachwa katika mambo haya ya uongozi, nikaenda shambani kulima, lakini niliendelea kuwa mwanachama mwaminifu wa CCM na raia mwema wa Tanzania na Afrika. Kwa hiyo wale wote waliokuwa na ndoto na wao watulie tu, wajue nchi ina wasomi wengi, ina watu wenye uwezo wengi. Si lazima uwe wewe. Wenzako wakipata watakie kila la heri. Endelea kuwa mwanachama mwaminifu wa CCM na raia mwema wa Afrika. Kwa kweli katika mwitikio huu wa demokrasia isingekuwa rahisi kila mmoja aliyechukua fomu kuweza kupata nafasi ya kwenda kugombea. Kwa hiyo itoshe tu kusema ya kwamba wawe wavumilivu, tutaendelea kuwatumia katika nafasi nyingine, tutaendelea kuwashirikisha na hasa sisi jumuiya ya wazazi katika maeneo mengine ambayo tunadhani wanaweza wakawa na mchango mzuri zaidi. Rai yangu kwa wagombea pamoja na wajumbe, jumuiya yetu inafuatilia kwa makini kuhakikisha wagombea wote na wapambe wao pamoja na wajumbe wanazingatia kanuni na maadili ya chama chetu, na yeyote ambaye atakiuka misingi hiyo, mamlaka za chama hazitasita kuchukua hatua stahiki, na vyombo vya dola vinavyohusika na kushughulikia rushwa navyo havitasita kuchukua hatua stahiki. Tungependa tupate viongozi wanaochaguliwa kwa misingi ya kidemokrasia na misingi ya haki. Kwa mara ya kwanza mkutano huu mkuu maalum, wabunge wa viti maalum wanakwenda kupigiwa kura na wanawake. Huko nyuma mikutano mikuu maalum kama huu tunaokwenda kufanya kesho, wangepiga kura wajumbe wa wanaume na wanawake. Lakini chama kiliona umuhimu wa kwamba kwa kuwa wanaochaguliwa ni viti maalum wanawake, basi wakapigiwe kura na wanawake wenzao ili kuhakikisha kwamba tumeweka vizuri wigo wa demokrasia. Kwa hiyo tunakipongeza sana chama